Jamii zetu nyingi ambazo zinahusika na kilimo pamoja na ufugaji, lakini huko nyuma, miaka hiyo ya nyuma ya babu zetu na baba zetu, kulikuwa hakuna magonjwa mengi kama yalivyo sasa hivi. Tumesikia hapa mwenyekiti wetu wa wafugaji alipoongea ametamka kuna magonjwa kadhaa yamejitokeza. Mzee wetu pale katamka kuna ugonjwa fulani umeongezeka. Nafikiri hata wengine hapa tungewapa nafasi ya kuongea, mngetamka pia magonjwa mengi ambayo sasa hivi yanajitokeza, ambayo ni tofauti sana na miaka ya kule nyuma. Tukiongea na wataalamu wanatuambia kinachosababisha mfumuko mkubwa wa haya magonjwa ni mabadiliko ya hali ya hewa, kwamba yale mabadiliko ya hali ya hewa yamefika mahali. Kwanza tunatambua kwamba haya mabadiliko ya hali ya hewa yameifanya dunia iongezeke kwa kile kiwango chake cha joto kiongezeke. Tunajua kwa mfano joto la binadamu tunasema ni centigrade ngapi? 37, sio? Nafikiri ukienda hospitali mara nyingi ukiumwa anakupima anasema centigrade yako ni 37. Sasa hata huko nyuma dunia yetu ilikuwa na joto pungufu, lakini sasa hivi kutokana na hali ya hewa, matumizi ya viwanda, ule moshi, shughuli za kibinadamu na shughuli nyingine zimefanya joto liongezeke. Kuongezeka kwa lile joto ndio limesababisha wadudu wengi zaidi kuongezeka, na hasa wadudu hao wa magonjwa. Ndio maana tukienda kwenye kilimo tunakuta kuna magonjwa na wadudu wengi wanashambulia mazao yetu, kwenye mifugo hali kadhalika, lakini pia hata kwa binadamu magonjwa pia yameongezeka. Kwa hiyo kilichosababisha kikubwa ni hawa wadudu. Wadudu wengi.
Zoezi hili la uchanjaji wa mifugo dhidi ya homa ya mapafu ni zoezi ambalo wanaona ni muhimu sana, kwa sababu ugonjwa wa mapafu ni kati ya magonjwa ambayo yanaua mifugo mingi sana. Lakini ukiacha kuua, hata kama wakiugua wakija hamna dawa kimsingi. Ng'ombe akiugua hata kama akija kupona, ukichoma sindano, maana yake kwamba anabakia kuwa na ule ugonjwa. Ikija kutokea mnyama yule akapata shida yoyote, ule ugonjwa unalipuka tena. Kwa hiyo niwaombe kwamba muweze kujitokeza kwa wingi, chanje mifugo yenu kwa bei ambayo najua ni bei ambayo ni rahisi, sio kwamba ni bei kubwa sana. Mchanje kwa sababu mnyama akifa, piga mahesabu ya bei ya ng'ombe mmoja, kwamba unajikuta kwamba ng'ombe mmoja akifa umepoteza hela nyingi. Lakini pia
Tunategemea kuchanja ng'ombe kati ya 8,000 mpaka 10,000 kwenye kata hii ya Msanzi, lakini baada ya zoezi hili tutaendelea na kata zingine Mbuluma, Mkowe na halmashauri nzima kwenye ugonjwa huu wa homa ya mapafu. Tunataka tuzuie ugonjwa huu kwa 100%. Kwa hiyo tutaanza hapa, tutamalizia maeneo mengine yote.